Mimi nawashukuru sana ndugu zangu, na mambo matatu tu ya kusema. La kwanza, kuahidi kwamba tuliyoyafanya miaka 5 iliyopita tunakuja kufanya zaidi miaka 5 ijayo, pindi mkitupa ridhaa yenu. Mkitupa ridhaa yenu ya kuendelea kuunda serikali na kuongoza nchi hii, tunakuja kufanya makubwa zaidi. Waheshimiwa madiwani wenu na wagombea ubunge wote wa mkoa huu na huyu wa Mafinga mji hapa, tumewapa ilani zinazoonesha nini tunakuja kufanya mkitupa miaka 5 tena. Na ilani hizi ndizo atakazozitumia kupita kuwaeleza tulivyojipanga nini tutafanya Mafinga. Lakini kwa ujumla niwahakikishie kasi ile ile tuliyokwenda nayo miaka 5 iliyopita ni kasi ile ile tutakwenda nayo miaka 5 hii. Kwenye sekta za elimu, kwenye sekta za afya, maji, lakini pia umeme. Tunataka kila Mtanzania aguswe na vitu hivyo, awe na maji safi na salama, watoto wapate fursa ya kusoma msingi mpaka sekondari mpaka vyuo. Lakini juu ya hivyo tumejenga vyuo vya ufundi. Vijana wetu hawa wenyewe wanajiita masela, wapate maeneo ya kwenda kuongeza ujuzi wa kazi wanazozifanya. Lakini tunataka kila Mtanzania afikiwe na huduma ya afya, na kwa yule asiye uwezo tumesema kwamba serikali itakwenda kumsaidia, lakini kila Mtanzania apate huduma za afya. Tunataka kila Mtanzania aone umeme atakaotumia kurahisisha kazi zake nyumbani, kufanya shughuli zake za kiuchumi, lakini pia kulinda usalama wa maeneo yetu. Umeme ni usalama wa maeneo yetu. Mafinga oye! CCM oye! Tanzania oye!